Wa kazi ulimlazimu Lucy Ngela kujiunga na kituo cha kushona ama kuosha magari mjini Kakamega. Mwanahabari wetu Dishon Amanya alinena naye na hii hapa taarifa hiyo.
Kando ya barabara ya Kanduyi, msichana kwa jina Lucy Ngela anaendeleza ya kujaribu kila kazi mjini Bungoma. Lucy aliamua kujitegemea na kujifungulia sehemu yake ya kuendeleza biashara ya uoshaji magari. Kama anavyosimulia, ni yeye hulisha familia yake na kuwalipia kodi, vilevile kuwasomesha dada zake ambao wanatarajia kujiunga na chuo kikuu.
Nashughulika na kazi ya car wash hapa side za Pamusi hapa. Nilianza kwa kuajiriwa ndio nikafika mahali nikafungua kazi yangu. Nilianza kwa kuajiriwa hapo ARC, barabara kwenda Kanduyi. Ndio nikafika mahali nikapata experience nikafungua yangu. Biashara iko tu sawa. Kusema tu vile hali imerudi kila mahali chini. Na hatuwezi give up.
Aidha, mbali na kazi hiyo kumsitiri, anadokeza kuwa wakati mwingine huchoka na hata kukosa muda wa kupumzika.
Marafiki wanasema kazi yangu ni sawa, lakini ini hali nakaa mzito. Lakini kusema kweli hakuna kazi rahisi kwa hii dunia. Maisha ni kuvumilia. Sababu nimeifanya kwa miaka nini na nilikuwa nimeifanya kwa miaka 3 nikaona yani niliipenda tu. Alafu tena niliona at least naingiza pesa ya haraka.
Kwa siku yeye huingiza takribani shilingi 5,000, ila kutokana na kudorora kwa uchumi, mapato yamerudi chini.
Hapa ni kila mtu ako na customer yake, sababu good service many customers. Sababu wale siwezi bishana nao sababu hapo walianza kitambo. Mi mgeni hapa bado. Wakati mwanzo mwanzo nilikuwa naingiza 5,000 kila siku. Kama mashini ili cost 35,000. Tank nilinunua tank mbili zile ndogo ndogo, lakini sasa price ndio nimesahau. Siwezi kumbuka price.
Hata hivyo, Lucy ana matumaini ya kupanua biashara yake siku za usoni ili kuwapa nafasi za kazi vijana wanaohangaika mijini, huku akiwahimiza kutochagua kazi kwani kila kazi ni muhimu.
Hao wenye hawana kazi, kazi ziko, lakini wasitegemee za ofisi peke yake. Sababu sahii kazi ya ofisi ni zile za kujuana. Unaweza soma sana lakini hakuna mtu mwenye anaweza kujua kuchukua sababu hakujui. Lazima sahii watu wanajua, wanachukuana wale watu ni wanajuana. Lakini kazi ni kazi tu. Future plans zangu ni ile Mungu anijalie nipate mahali pazuri penye at least niweze shed na nikapanua biashara yangu.
Vijana wengi hukimbilia kazi za kiofisi, ila kwake Lucy kuosha magari ndiyo amali yake. Dishon Amanya, Look Up TV, Bungoma.